Nipongeze kamati ya siasa ya wilaya ya Rungwe kwa ushindi mkubwa ambao umepatikana. Jamani, kushinda raha, si ndio ndugu zangu? Yaani sasa hivi kuona mtu akipita mitaani kule ni kweli kifua mbele kwa sababu ya ushindi. Pamoja na kaka yangu hapo Chobelo amesema tumepoteza viti vichache kama sisi pale kama vijiji sita, lakini ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba ameruhusu sisi watu wa CCM tupate raha mwaka huu. Lakini ushindi wowote ambao unapatikana ni ushindi ambao unapatikana kwamba watu wameungana kwa kitu kimoja. Tumeungana kwenye ngazi ya wilaya, tumeungana kwenye ngazi ya kata, tumeungana kwenye ngazi ya vijiji. Ndio maana mnaona kabisa mambo yamekuwa mazuri kwa mwaka huu wa uchaguzi. Lakini pia tumeshinda kwa sababu kwenye maeneo yetu kazi zimefanyika, mahospitali yamejengwa, vituo vya afya vimejengwa, shule zimejengwa, shughuli mbalimbali zimefanyika kwenye maeneo yetu. Usikombe chetu ya kusosana zenyewe bwana, kituo chako umeziona pale, si ndio? Bwana, shule umeiona pale imejengwa, si ndio? Tuna ujenzi unaendelea, zahanati zinaendelea, na ndio raha ya Chama cha Mapinduzi kusimamia serikali. Serikali imefanya kazi nzuri, kazi nyingi zimefanyika, imeturahisishia sisi Chama cha Mapinduzi kunadi sera zetu kwa wananchi katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo jamani, mimi kwa moyo wangu mkunjufu kabisa, mwenyekiti aliponiambia kwamba kikao cha ajenda mojawapo ni kupongeza, inawezekana nisiwe na maneno mazuri sana ya kuongea. Naomba kupokee shukrani zangu za dhati kwa ushindi ambao tumeupata kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumekwenda kuivuna. Ukishindwa nishaongea kipindi fulani miaka ya nyuma 2015 kwenda kule nyuma, watu walikuwa kwa ya serikali, si ndio? Lakini leo ukipita mitaani na shati yako ya kijani, watu wanataka kukuuliza ndio jinsi gani ulifanikiwa, si ndio? Zamani tulikuwa tunajificha, ili kwa kule kuna watu ambao wanajificha kabisa. Kwa hiyo tunaomba hii dhana ambayo tunayo sasa, moyo tulionao sasa hivi, tuhakikishe kwamba tusirudi nyuma tena tukaja tukashindwa kuelekea safari. Kuna uchaguzi mkubwa sana unakuja mwakani 2025. Tukomae ndugu zangu, kama mlivyoonja matunda ya ushindi na raha ya ushindi tulioiona, tukashangilia tena mwaka unaokuja, kwa sababu ndio uchaguzi mkubwa zaidi. Tumeshaweka misingi, tuna uhakika kule mbele tunakwenda tutafanikiwa. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kuchukua muda wako mwingi.